Unayenifuatilia katika TV ya Joy Gospel TV, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Tekla Thomas, ni kutoka hapa jijini Arusha, Tanzania. Kongamano letu la kufunga mwaka linaendelea na nguvu za Mungu zinaendelea kuzilika kwa uwezo na nguvu kubwa kabisa. Ni katika kanisa la mtumishi wa Mungu Mathayo Nko, hapa hapa mitaa ya madukani. Wewe mkazi wa Arusha, popote kule ulipo, unaalikwa uendelee kufuatilia kongamano letu, na wewe ambaye bado uko nyumbani unatamani kufika mahali hapa, usikose. Kongamano letu linaanza, nguvu za Mungu zinadhihirika na ukuu wa Bwana unaonekana. Tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Zanzibar, anaitwa Dickson Kaganga, anahudumia watu na watu wanafunguliwa na nguvu za Mungu zinaonekana na kibali cha Bwana kinadhihirika. Niko na baadhi ya watumishi wa Mungu watazungumzia jinsi gani wamebarikiwa na kongamano letu mahali hapa. Kongamano letu ni la kufunga mwaka. Niko na baadhi ya watumishi wa Mungu mahali hapa. Karibu sana. Niko na baadhi ya watumishi wa Mungu mahali hapa, watazungumzia kiufupi kuhusu kongamano na jinsi gani wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina yangu naitwa Prophetess Angel, natokea Dar es Salaam Kigamboni.
Unaweza kuzungumziaje kuhusu kongamano la kufunga mwaka mahali hapa kwa upande wako wewe kama wewe?
Kwa upande wangu mimi nimebarikiwa sana na kongamano hili na ni kongamano zuri sana, watu wanafunguliwa kwa viwango vya juu sana. Binafsi mimi nimefunguliwa sana sana sana. Naweza nikasema katika kongamano hili nimepata kitu cha thamani sana katika mwaka 2023. Ni kongamano la kufunga mwaka na ni kongamano la baraka sana. Ninaona watu wanavyofunguliwa, watu wanavyoponywa, lakini pia mafundisho tunayoyapata ni mafundisho ambayo ni ya kitofauti sana. Sijawahi kuona kongamano kubwa na zuri kiasi hichi. Nimebarikiwa sana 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 sana. Amen.
Kuna watazamaji wanaotutazama katika TV ya Joy Gospel TV, wanatufuatia, hawajapata neema ya kufika mahali hapa. Yamkini wako nje ya Arusha na wengine wako ndani ya Arusha, lakini hawajapata neema ya kufika mahali hapa. Unawashauri nini we kama wewe?
Kitu ambacho napenda kuwashauri ni kwamba ninaomba watu wote ambao wako katika jiji la Arusha waje hapa kambi ya chupa madukani, watafunguliwa sana sana sana. Zimebaki siku chache na ni kongamano zuri, wagonjwa wanafunguliwa, watu wenye shida mbalimbali wanafunguliwa. Ninatamani sana jiji la Arusha wote wenye shida mbalimbali, yani kila mtu aje katika kongamano hili, naamini atafunguliwa na atawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina, amina. Mungu akubariki sana. Kama jinsi ulivyosikia, anasema nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa na watu wanafunguliwa kwa uwezo na nguvu za Bwana. Hata wewe mtazamaji unayetutazama ukiwa hapo nyumbani utafunguliwa na nguvu ya Mungu itatembea pamoja nawe. Siko na mtu mmoja, niko na watu wengi watazungumza kwa namna yao, jinsi ambao wanapokea kongamano, jinsi ambavyo wanabarikiwa kwa upande wao. Karibu baba. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Jina langu naitwa Jafet Ramadhani, nimetokea Musoma, wilaya ya Tarime, ambaye ni kwenye kata ya Sirari.
Umetoka Tarime kwa ajili ya kongamano la kufunga mwaka mahali hapa.
Ndio.
Tangu tumeanza kongamano na sasa tunaelekea kumaliza kongamano letu, unaweza ukazungumziaje kwa upande wako wewe kama wewe?
Kwa kweli nimeziona baraka za Mungu kupitia kongamano hili. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimeona nguvu ya Mungu ikitembea. Ndio maana walisema tembea uone mengi. Kwa kweli nimeyaona. Kwa kweli nimefurahi sana kwa ajili ya hii kongamano ambalo linaendelea kuwafungua watu. Hata mimi binafsi nimefunguliwa. Kwa kweli nimeshukuru sana. Kongamano ni zuri, linavutia sana.
Kuna watazamaji wanaotutazama na kutufuatilia katika mitandao ya jamii YouTube, na wengine wanatufuatilia katika TV yetu ya Joy Gospel TV. Unawashauri nini upande wako?
Kwa kweli wale ambao hawajafanikiwa kufika hapa, kwa kweli nawaonea huruma. Yaani nilikuwa na kiu tungeweza kufika hapa, ingekuwa kama ni uwezo wangu wote wangefika hapa ili waweze kuzipokea baraka ambazo sisi hapa tunazipata. Kwa kweli wajitahidi, kama kutakuwa na kongamano siku nyingine, wajitahidi ili waweze kufika hapa. Kwa kweli kuna baraka za Mungu tumeziona. Yeah.
Asante sana na Mungu akubariki.
Kama jinsi unavyoendelea kushuhudia watu wanazungumza kwa upande wao jinsi ambavyo wamebarikiwa na neema ya Bwana jinsi ambavyo inaendelea kudhihirika upande wako. Siko na mtu mmoja, watu wako wengi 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 sana. Lakini nitazungumza na baadhi ya watu mahali hapa. Atazungumza kwa upande wake jinsi gani ambavyo anabarikiwa. Karibu. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Kwanza kabisa umependeza.
Asante.
Hongera kwa kongamano la kufunga mwaka.
Asante.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Veronica John Maro Chacha Saramba, ni mkuli aliyeokoka, natoka mkoa wa Mara, Sirari.
Ni mkuli aliyeokoka.
Ndiyo.
Hongera sana. Unazungumziaje kongamano letu? Tumeanza na sasa tunaelekea siku za mwisho kwa ajili ya kuhitimisha ili kongamano letu.
Kongamano hili limefanyika la baraka maishani mwangu. Pia kuna mahali limenitoa likinipeleka mahali pengine pia. Kuna mahali nilikuwa siko sawa, lakini toka nimeingia kwenye kongamano hili hakika nimeona uwepo wa Mungu ukinifungua. Nawashukuru sana watumishi wa Mungu, akiwemo mtumishi wa Mungu Apostle Mathayo kwa chakula alichona, kweli chakula kipo. Na watumishi leo Mungu wa mbingu amewaandaa kweli, wana chakula. Hakika kambi ya chupa hapa Arusha kweli kuna chakula na asali ipo. Ukihitaji kuona wema wa Mungu na ukuu wa Mungu kupitia watumishi wa Mungu, karibu sana. Mtu yeyote yule anayenisikia akaribie, kuna chakula mahali hapa.
Asante sana. Kuna watu ambao wanatutazama na wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Yamkini wengine wako Musoma kule ulikotoka, na kuna wengine wanatufuatilia katika TV yetu ya Joy Gospel TV. Unawashauri nini?
Ninashauri mtu yeyote popote pale alipo anayefuatilia mitandao hii ya kijamii, mahali popote pale alipo, karibu sana kwenye neno la Mungu, kwenye huduma hii. Chakula kipo cha kutosha, sio kwamba ni leo tu kwenye kongamano. Pia kila leo kipo kinaendelea, maana Mungu amewapaka watumishi wake mafuta wote walioko mahali hapa. Mungu amewaita na amewapa mafuta. Yoyote anayesikia kama ana tatizo lolote mimi nilivyokuwa, hakika anakaribishwa. Akija atafunguliwa, akija mahali hapa atawekwa huru, atatengwa mbali na vifungo na atakombolewa pia.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Amina.
Nikutakie ibada njema.
Nawe pia.
Kama jinsi unavyoendelea kutazama watu wanasifu na wanasema kabisa nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Hata wewe ambaye uko nyumbani, ninarudia tena, endelea kutufuatilia na usitoke kwenye TV yako. Siko na mtu mmoja, watu wako ni wengi sana, watazungumza jinsi gani wanabarikiwa na hili kongamano kwa upande wao wao kama wao. Karibu sana baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe.
Amina, amina. Hongera kwa kongamano.
Asante, hongera na wewe.
Asante. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Gibson Elipokea Molel, natokea Kisongo, huduma ya Nayos mji wa makimbilio.
Kongamano tumeanza pamoja, sio?
Ndio.
Kwa upande wako wewe kama wewe unazungumziaje kongamano letu jinsi tulivyoanza? Kwa upande wako umebarikiwa kiaje?
Kwa kongamano namna ambavyo tumeanza na tunavyoendelea, kibinafsi mimi nimemuona Mungu, na pia kuna hatua ambazo nimezipata, na sio mimi tu, pia hata na washirika wangu. Washirika wanasema, Pastor, kuna hatua ambayo tumeipata kwenye hii kongamano. Kwa hiyo kuna neema kubwa sana mpaka kongamano kuisha, hatua hii ni kubwa mno.
Kuna washirika ambao wanatufuatilia kupitia Joy Gospel TV na kuna washirika ambao wanatufuatilia kupitia YouTube.
Ndio. Ndio.
Wanakutazama sasa hivi na wanakufuatilia kwenye Joy Gospel TV. Unawashauri nini?
Ninachowashauri kwa wale ambao wana uwezo wa kuja, hata kama imebakia siku mbili, na washauri waje. Lakini pia wale ambao wana uwezo wafungulie chaneli Joy TV watazame, hata neema ya Mungu itawatembelea huko huko waliko.
Asante sana na Mungu akubariki sana.
Amina na ubariki.
Nikutakie ibada njema na kongamano jema.
Amina, amina.
Mpenzi mtazamaji unayenifuatilia hapo ulipo huko nyumbani, wewe unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, endelea kutufuatilia maana neema ya Bwana iko pamoja nawe. Niko na mtu mwingine pia atazungumza kwa upande wake ni jinsi gani anabarikiwa na nguvu ya Mungu, jinsi gani inatembea pamoja naye. Karibu sana kaka. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Habari za hapa?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Hongera kwa kongamano.
Asante sana, hongera na wewe.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Ninaitwa Pastor Ombeni Mbise.
Ndio. Unazungumziaje kongamano letu? Tumeanza Jumapili na sasa tunaelekea kumaliza kongamano letu mahali hapa.
Kwa kweli kongamano limekuwa la baraka sana, maana kumekuwa na vitu vingi ambavyo tulikuwa hatujavipata na tumevipata kwa watumishi wa Mungu. Mfano mzuri nizungumzie mtumishi wa Mungu Askofu Kaganga, amekuwa na message nzuri sana ambayo imekuwa ikitutia moyo. Lakini pia kama unavyosikia sasa hivi hapo ndani kinachoendelea ni semina ya ndoa. Tumekuwa tukifundishwa masuala ya ndoa, yani hata kama ndoa yako ilikuwa imelegalega, lakini sasa hivi naona kuna mambo ambayo tumepewa ambayo yanaweza kutusaidia tukaendelea kustawisha ndoa zetu. Lakini pia vile vile tumetiwa moyo yani, lakini pia kongamano kama hili limekuwa la tofauti na miaka mingine, kwa sababu miaka mingine hatujawahi kuwa na mtumishi wa Mungu Askofu Kaganga, hatujawahi kuwa naye, na pia linakuwa kongamano la kipekee kwa sababu linaruka kwenye TV ya Joy Gospel TV. Miaka mingi sana tunasikia tu kwenye redio na kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa tofauti kabisa. Kwa kweli.
Kuna wapendwa wetu, kuna rafiki zetu, kuna majirani zetu hawajapata neema ya kufika mahali hapa na wanatufuatilia katika Joy Gospel TV na wengine wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Unawashauri nini?
Mimi nawashauri ya kwamba kwa sasa hivi teknolojia imekuwa, inawezekana pengine umeshindwa kufika hapa kambi ya chupa Arusha, lakini uko nyumbani una simu yako, simu janja hizi zinaitwa, unaweza ukachukua simu yako ukaingia kwenye YouTube ya Joy Gospel TV. Lakini pia inawezekana huko nyumbani sebleni una kingamuzi chako ukatafuta Joy Gospel TV. Sijajua inapatikana kwenye kingamuzi gani, lakini Azam TV inapatikana huko, ukaangalia kongamano lote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naamini ya kwamba kuna kitu cha kipekee utajifunza.
Asante sana, sogea tu. Na ongera sana, maana neema ya Bwana inaendelea kudhihirika mahali hapa, kama jinsi ambavyo umeshuhudia watumishi wa Mungu wanazungumza kwa upande wao jinsi gani wanabarikiwa. Wewe mkazi wa Arusha uliyeko hapa mahali Arusha, ninakualika na ninakukaribisha sana. Usiishie kukaa nyumbani, maana neema ya Bwana iko mahali hapa na mkono wa Bwana unaendelea kudhihirika mahali hapa. Niko na mama atazungumza kwa upande wake jinsi gani anabarikiwa na watumishi wa Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera kwa semina na kongamano mahali hapa.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Beatrice, natokea Sasi.
Hongera sana.
Asante sana.
Unazungumziaje kongamano letu? Tumeanza Jumapili na sasa tuna siku mbili tunahitimisha kongamano letu mahali hapa.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili kongamano. Nilikuwa nikilitamani sana. Hili kongamano limenifungua, limenibariki, limenitoa sehemu moja kwenda nyingine, hasa somo la moyo. Ndiyo, moyo wa mtu. Yes.
Nimekubariki sana, hasa somo la moyo wa mtu.
Wanasema moyo wa mtu, mtu alivyo ndivyo moyo wake ulivyo. Na unaweza kuwa kitu chochote kutokana na moyo wako. So unatakiwa kulinda moyo wako, na pia unatakiwa kuwa makini na moyo wako, na muombe Mungu abadilishe moyo au atairi moyo. Amina.
Kuna watazamaji wanaotutazama katika Joy Gospel TV na kuna watazamaji wengine wanatufuatilia katika chaneli zetu mitandao ya kijamii YouTube. Unawashauri nini?
Kwa kweli mimi ninawashauri warudi kwa Yesu. Ndiyo, ninawashauri wamjue Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ni nguzo ya maisha yetu. Amina.
Hongera sana na Mungu akubariki sana.
Asante sana, ubarikiwe pia.
Amen. Wewe ambaye uko nyumbani unashauriwa urudi kwa Yesu, maana nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Niko na baba mwingine mahali hapa atazungumza kwa upande wake ni jinsi gani anabarikiwa na nguvu za Mungu kwa upande wake zinadhihirika vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera kwa kongamano.
Asante, hongera na wewe pia.
Unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina yangu naitwa Baraka Paul Meibaku, natokea Nayos makao makuu.
Hongera sana.
Asante sana.
Tumeanza kongamano letu Jumapili na sasa tuna siku mbili tunaenda kuhitimisha kongamano. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje kuhusu hili kongamano?
Kwa kweli kongamano limetubariki na kongamano limekuwa ni la moto sana. Tunaona watu wakifunguliwa, watu wakitendewa mambo makubwa, watu wakivushwa na wakienda ng'ambo ya pili. Kwa hiyo tumeona namna gani ambapo Mungu anawahudumia watu wake ambao wanakuwa wanakuja hapa na kufika mahali hapa. Kama ibada ya jana ilikuwa na nguvu sana, na hata pia leo, hata ibada za asubuhi. Yaani kwa wiki nzima hii tangu tumeanza Jumapili mpaka siku ya leo, kwa kweli tumemwona Mungu kwamba Mungu ameshuka, Mungu anahudumia watu wake, Mungu anawavusha watu wake katika maeneo yote. Tumeona namna gani ambapo watu wanafunguliwa kifahamu, kifikra, kimawazo, watu wanafunguliwa pia kiroho, kimwili. Kwa hiyo hili kongamano limekuwa ni kongamano ambalo ni zuri sana. Kama kuna mtu yeyote ambaye analifuatilia hili kongamano, ana kitu cha tofauti cha kujifunza kwenye hili kongamano. Ni kongamano ambalo sio la kawaida, yani kuna makongamano mengine yameendelea mahali hapa mwezi wa 6 na yale mengine ya kipindi cha miaka ya nyuma, lakini hili limekuwa la tofauti na makongamano mengine ambayo yametendeka mahali hapa. Kwa kweli tumemuona Mungu. Tumemuona Mungu akituhudumia kwa viwango ambavyo si vya kawaida. Tukifunguliwa, tumefunguliwa. Watumishi waliopita wakafundisha, wametufungua, yani wamefundisha vitu ambavyo vimetufanya tubadilike kiroho na kimwili.
Unawashauri nini wanaotutazama na kutufuatilia katika chaneli zetu na wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii?
Ninawashauri wote wanaofuatilia ile kongamano kwamba wasiache kulifuatilia ile kongamano, wasiache kusubscribe YouTube channel inayorusha ile kongamano kwenye Facebook, kwenye WhatsApp na kwenye mitandao yote ya kijamii. Walifuatilie kwa sababu ili kongamano sio la kawaida. Yani kuna vitu ambavyo vimefundishwa kwenye ile kongamano na vingine vinapita ambavyo tuna muda mrefu hatujavisikia mahali na vinatufungua sana. Kwa hiyo ni kongamano ambalo limebeba sio chakula tu, limebeba neema kubwa sana ya kuwavusha watu 2023 kuwaingiza 2024.
Amina, amina. Amina sana na Mungu akubariki sana.
Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia, endelea kukaa hapo hapo, maana nguvu ya Mungu inaendelea kudhihirika na mkono wa Bwana unaendelea kuonekana. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina yangu naitwa Neema, nimetokea kambi ya Chupa. Kwa majina yangu naitwa Neema, nimetokea kambi ya Chupa.
Unaweza kuzungumziaje kuhusu kongamano letu? Tumeanza Jumapili na sasa tunaenda kumalizia kongamano letu. Kwa upande wako,
Kwa kweli kongamano hili limenibariki. Nilikuwa na changamoto nyingi katika familia yangu, lakini tangia nilivyoanza kuhudhuria nimemuona Mungu akinibariki, akinisaidia katika mambo mengi. Na nimemuona Mungu akinisaidia katika mahitaji mbalimbali.
kuna watazamaji wanaotutazama katika chaneli ya Joy Gospel TV na kuna wengine wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube. Unawashauri nini na unawaambia nini upande wako?
Kwa kweli na washauri wampende Mungu, nafasi iliyobaki ni kumtegemea Mungu peke yake. Kwa sababu ukimtegemea mwanadamu peke yake atakuaibisha, lakini ukimtegemea Mungu hatakuaibisha.
Amina sana, nikutakie ibada njema.
Amina, amina.
Mpenzi mtazamaji unayenitazama ukiwa hapo nyumbani, wewe na familia yako, na yeye ambaye unanifuatilia katika mitandao ya kijamii, ninakushauri usitoke kwenye TV yako. Na wewe unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii, ninakushauri usikae mbali na simu yako, maana ibada yetu ndo inaanza. Na wewe mkazi wa Arusha unayetuzunguka mahali hapa, ninakukaribisha katika ibada kuu kabisa, ibada yenye ukuu wa Mungu, ibada yenye nguvu na mamlaka. Ni hapa hapa kambi ya Chupa Madukani kwa mtumishi wa Mungu Mathayo Nginko, kanisa kubwa kabisa la Nayoth Ministries hapa hapa Arusha. Wewe mkazi wa Arusha, wewe mkazi wa Moshi, wewe ambaye unatufuatilia, endelea kutufuatilia, maana nguvu ya Mungu itadhihirika. Ibada yetu inaanza kama jinsi ambavyo unaona, ibada yetu inaanza sana, itamalizika saa 12, na maana tutakuwa live kabisa. Endelea kutufuatilia na neema ya Bwana ikawe pamoja nawe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Tekla Thomas, nyuma ya kamera niko na Timotheo. Mungu akubariki sana na kibali cha Bwana kikaendelee kuwa pamoja nawe. Mwisho wa kipindi hichi ndicho mwanzo wa kipindi kingine kizuri. Usitoke kwenye TV yako, endelea kutufuatilia.